Ndugu Janjaro, habari ya masiku?
Naam. Salama kabisa, alhamdulillah.
Wapi hiyo? Chugani, mjini Dar es Salaam?
Mimi ni msafiri.
Wewe tena.
Msafiri, msafiri kafiri.
Ni yani niko nje ya nyumbani muda mwingi sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Na siku hizi dread zimekuwa.
Rasta zinakuwa.
Nje ya nyumbani kwa maana nyumbani hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam.
Okay. Okay, mama jambo lakini.
Alhamdulillah, yuko poa kabisa, anawasalimia na ana enjoy show pia.
Anaendeleaje? Ana enjoy show.
Acha bwana we.
Yeah.
Amekuza. Amepata kijana ambaye sasa hivi anamlea, anamtunza mama, uongo?
Wacha tu. Yeah, jambo zuri sana. Tunajitahidi asije kafikia ile hatua kusema da mume wangu angekuwepo. Tunajitahidi ile kitu iondoke.
Mnafanya ujinga sababu baba yenu hayupo eh.
Hasa unajua si kwetu wenyewe wanaume tuko wawili tu. Huyo hapo kutoka huyo ndo mimi.
Ala.
Ah, ndio imefanana macho.
Yule ndio kakako.
Baba moja mama mmoja.
Ah, mna macho katochi ya wanga afadhali.
Okay.
Yeah, mmetisha sana.
Na yeye ni mwanamuziki au ni basi tu mna show love kama brother?
Mshikadau.
Mshikadau tu.
Ah.
Kwani niwekee background, sisikii background huku chini maana sasa hivi huku vitu ndio hivyo tena. Andudu wa dada.
Vimeenda shagara bagara, shagara bagala.
Madi vipi?
Poa.
Naona unaendelea kulea mwana.
Tupo.
Upo.
Ya, tupo bana.
Haya. Jana nimemiss your call, nilikuwa mahali nakuja kutazama, Asha akanipa ujumbe nikasema alimeisha.
Yeah, kweli.
Usio kafikiri ni kuchunia.
Haujawahi.
Okay, Dogo Janja, nimepata taarifa kwamba una album imetoka au inatarajia kutoka.
Yeah. Yeah. Nadhani hapa ndiyo sehemu ambapo tumekuja kupaanzia in short.
Okay.
Leo ndo siku rasmi na huu ndo muda rasmi wa album kutoka. So ni baraka sana kuwa hapa muda huu.
Uondoni.
Lazima tuwape watu uhondo bwana.
Ndio, uhondo kama uhondo.
Na uhondo wa album pia.
Na uhondo wa album pia.
Hizo rasta zako au ni zile za kupachika?
Hii ni nywele yangu, asoka njanja hizi.
Ah, Janjaro toa kidogo tuone bwana.
Soka njanja. Hii rasta rasta safi pia.
Yenyewe yenyewe ile.
Hii nywele yangu.
Maana siku hizi ukienda saluni wanakuunganishia.
Vijana sasa unaweza kuchukua za mtu alikuwa na mkosi huko Mogadishu ndani ndani.
Ana nuksi. Tungine shangaa alikuwa mtu kukamatwa kila siku na mamwela tu.
Na wewe unaweza kutembelea mikosi yake.
Au marehemu alikuwa anadaiwa, labda kuna mtu aliweza marehemu anadaiwa, mama hatari. Kila sehemu unadaiwa, ukipita tu Dina huyo kamata.
Kumbe waenda na mambo ya watu. Sawa sawa. Nimeambiwa albamu yako hii
Yeah.
umeshirikiana na wasanii tofauti tofauti lakini wa kike tu.
Yeah. Yeah.
Okay. Tuizungumzie hiyo. Sitaki kuzungumzia vitu vingine, nataka kuzungumzia kilichokuleta sasa hivi.
Yaani unataka kuzungumzia kuhusu ile jambo lake la airport?
Yeah.
Nataka nianzie kwanza na kilichomleta, maana muda tulionao ni mchache sana.
Ndio.
Yeah.
Alafu hilo la airport utamwambia wewe baadaye.
Ah, babake yupo atatujibu.
Sawa? Sikia, album inaitwaje?
Yeah. Album inaitwa Asante Mama.
Asante Mama.
Yes, kwa nini Asante Mama? Ni album ambayo tumeweza kuidedicate na kuipa thamani pia kwa sababu ya wanawake.
Ndio.
Okay.
Unaona? Na kwa nini wanawake? Pia kuleta utofauti katika muziki, na ukitoa tu tofauti huo pia nimejaribu kutengeneza muziki ambao utaishi sana. Muziki ambao unaweza ukakaa sebleni, ni album ambayo unaweza ukakaa sebleni, mama, mtoto, shangazi, mjomba, ni haina tabaka, hadi bibi, wewe una enjoy muziki mzuri tu.
Hadi bibi. Okay.
Yes.
Asante.
Asante Mama.
Okay.
Yes.
Ina nyimbo 10.
Yeah, ina nyimbo 10.
Na kila wimbo umeshirikiana na mtu au kuna ambazo umeimba peke yako?
Nadhani kuna bonus track ambayo ndo niko, yes, lakini zingine zote nimeshirikiana.
Umeimba peke yako. Okay, unaweza ukatuambia wimbo wa kwanza waitwaje, umeimba na nani mpaka wa 10?
List track Ahmadi Ali.
Amadi Ali.
Ya, kifupi ni namna ambavyo tulikuwa tuna plan kuifanya hii album. Yani tulikuwa tunataka tuwabadilishe wale wanawake ambao watu wamezoea kwamba wanafanya kitu fulani. Yani mfano mimi nikufuate Dina, nikwambia, Dina wewe si mtangazaji, mimi nataka leo twenzetu ukapige debe. Wewe utasema siwezi.
Wow. Twende studio.
Mimi nakwambia wewe unaweza bwana, unaweza.
Oh, okay.
So ndio kitu ambacho tumejaribu kukifanya kwenye album. Wanamuziki wote wa kike ambao unawafahamu wewe, mfano labda Mama Patricia Hilal, tunajua muziki wake ambao anaimba.
Ah, ndio.
Lakini yeye sasa kwa sababu alishindwa kufanya kile ambacho anataka afanye Dogo Janja, akamwambia Dogo Janja, nataka wewe ufanye ninachofanya mimi. Kwa hiyo tukampigia mdundo wa taarab fulani.
Okay.
Kwa hiyo Dogo Janja akafanya hicho.
Subiri.
Akafanya kupitia taarab.
Yeah.
Uhondo.
Mama we, mama we, umenishinda mama we.
Umesemaje? Kumbuka irudiwe.
Dogo Janja, mimi sikuwepo ukifanya hii ngoma irudiwe, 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 irudiwe. Naomba ulinzi kwa serikali, irudiwe.
Lulu Diva kafoka foka.
Ah, kusoka foka.
Kwa hiyo umeimba chorus. Lulu Diva yeye
Yes, na verse. Na pia nimerap verse ya pili.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya music. Yes.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu amewahi kuexpect kumsikia Lulu Diva kwenye rap.
Yeah.
Yeah.
Amebadilika.
Yani kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunataka kukifanya, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatoa album na wanafanya vizuri, album zinakuwa nzuri, lakini sasa muziki sasa hivi kama haujaongeza kitu kingine cha tofauti utafanya kama alivyofanya Salum.
Inahitaji creativity.
Kwa hiyo sisi ndo tumejaribu kufikiria namna gani tutaweza kuwafanya watu wetu waone kitu chetu ni cha tofauti, ndo tukaja na huo mtindo wa kuwashirikisha wanawake, lakini sio tu kuwashirikisha, pia kuwabadilisha namna ambavyo watu wamewazoea, sisi tuwabadilishe, tuwaimbishe kwa mitindo mingine. Ni hivi tunavyoongea sasa hivi album tayari ipo Boomplay, ndo exclusive kabisa, na hapa ndo sehemu ambayo sisi tulichagua kwa sababu tunajua Dina.
Kwa hiyo mambo sasa hivi yako meupe kuanzia sasa hivi.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa sababu
Yeah.
Boomplay umesikia?
tunajua Dina ni mwanamama, Dina ni mwanamke, albamu imedili na wanawake.
Imeitwa Mama nakwambia.
Kwa hiyo Dina, albamu iko sasa hivi sasa irudiwe.
Irudiwe wapi sasa?
Irudiwe kufanya na Dina, irudiwe.
Na mimi niwemo. Mimi labda niwe natoa intro. Intro ya wimbo pale mwanzo.
Mimi pata bahati ya kupitia hii album Dogo Janja, ni moja wapo mimi ngoma ambayo nikubali sana hii hapa ambayo imetoka hapa.
Yeah.
Sasa hizi kusikia kwa kupitia Hara DJ Con, ngoma kali mno, kishenzi, yani zote kali.
Yeah. Yeah.
Ila kwa sababu mimi na vibe sana la kuchana, yani ningekuwa na usome ningechana mo
Yeah. Yeah.
Usije tu kaingia hapa, kumbuka.
ndani, ningeingia mo ndani ningetoa mambo yangu humo, yani lazima watu wangeelewa. Sasa natamani kusikia hii ya Patricia Hilary ilikuwaje? Hii itakuwaje ya Patricia?
Ipo hapo ya kusikika au mpaka tuende Boomplay?
Ipo kwenye album,
Okay.
Ipo kwenye album.
lakini hapa hatujaileta. Sema kama tutaweza hapo kudili na Boomplay
Tutasikiliza tu kwa afya yetu.
mtaisikia.
Kwa afya yetu ya akili.
Alafu tukija Jumatatu
Yeah.
Kwa sababu hata mama mwenyewe wakati tunamuelezea anatakiwa aimbe wimbo na Dogo Janja, kwanza alicheka afa akatukimbia kama wiki mbili hivi.
tuta review.
Anajua sasa mimi mtoto yule nitaimba
Akaona
Aona mna utani nyinyi.
naye nini?
matango pori huyu.
Lakini tunashukuru baadaye alielewa. Pia mama Khadija Kopa naye tumepiga naye, kuna wimbo nao unaitwa Mama, ndo ambao umebeba jina la album.
Okay.
Kwa hiyo naye pia alikuwa anashangaa mimi nitaimbaje reggae? Tukamwambia mama, wewe si mwanamke unaweza.
Kwa Khadija Kopa mle ameshtua shtua reggae mle.
Yeah, member reggae.
Kwenye reggae, yes.
Yes.
Wow. Safi. Dogo Janja, siku hizi mziki wako unaubadilisha, kuna namna unaupa nini?
Yeah.
Umaana. Nikisema umaana sio kwamba nyimbo nyingine hazina maana.
Yeah. Yeah.
Yaani kwenye ile kutouch maisha na mwenendo wa watu wa kila siku.
Yeah.
Juzi kati hapo ulikuwa unaimba yako kama kigospel gospel hivi.
Asante. Ipo kwenye
Ipo humo kwenye hiyo
Asante.
album na ni
album.
Imo.
nadhani kitoka, kumbuka na list hapa ya album. Yes.
Kuna tracklist hapa ambayo Dogo Janja kwenye hii album yake ipo. Kuna intro sawa, namba 1 intro kama sikosei, lakini namba 2 Asante ambayo amemshirikisha Lady Jaydee sivyo?
Yes. Yeah. Hiyo intro usije ukalia tu ukiwa unasikiliza, ina touch.
Inaliza. Sasa mbona tufesha watoto wa mama zetu tena tuweze kukumbuka walivyokufa?
Hapana, ina touch, yani inakujenga sana. Yani intro fulani ambayo imegusa vitu ambavyo kama kuna mtu amelala basi anaweza akatupa shuka akasema naweza kuwa chochote kwenye hii dunia. Yeah.
Acha bwana.
Yeah.
Ni kama inspirational fulani.
Yeah.
Bwana mimi hii sitaki hata kuisikiza, machozi yangu karibu.
Tutasikiliza.
Na hivi.
Umeambiwa utupe shuka maana yake utaanza maisha upya.
Yeah, yeah.
Kama ulikuwa unahisi magumu unapata wepesi.
Hii shindulia chini nini?
Shindulia chini ni
Dogo Janja. Shindulia chini.
Shindulia chini ni wimbo ambao
Maana hapa nishakujaza hivyo, ngoja tusikie ushindulie.
yeah, Shindulia chini ni wimbo ambao nimefanya na Mimi Mars. Yes, upo kwenye album na ni wimbo namba 4. Yes, ni mziki fulani ambao sidhani kama Mimi Mars amewahi kusikika huko. Yes, lakini ni mziki ambao Una vibe.
Ni Jamaica song kifupi.
Yeah.
Ni raga fulani.
Yeah.
Yeah.
Oh, shindu. Unajua nikisikia shindulia nakumbuka shindu ya Snura.
Shindulia chini.
Nasema shindu shindua. Afu ana mabala yake anafanya hapo.
Sasa Dogo Janja utakumjua kama yeye ni kweli kimeo. Kashamaliza nikapiga kabisa shindulia chini. Sasa wewe ndio utajua jinsi gani ashindulia.
Ipo namna hapo.
Na kushindulia chini. Lakini pia album namba 5, ngoma namba 5 nasema ni Mama, ambao umemshikisha Khadija Kopa huko ndani.
Yeah. Yeah.
Na hii ndio imebeba album kabisa.
Yeah, mama, na kuna pia hiyo asante unaiona hapo.
Na ambayo hii ya pili.
Yeah, kwa hiyo hii asante na mama imeweza kutengeneza neno asante mama.
Okay.
Yes.
Maana hapa nilikuwa nishakusifia kwamba sasa hivi nyimbo zako zina mlengo fulani wa akili nyingi.
Of course, of course, of course.
Kwa nini umechange?
No, sija change, lakini katika kulisha chakula cha ubongo sometimes inabidi pia watu wa refresh, wa enjoy. Hii album ina nyimbo nyingi na kuna ladha tofauti sana. So kuna ndio maana nakwambia ni album ambayo unaweza ukakaa sebleni ukaisikiliza ukiwa na yes.
Watu walika zote.
Kwa hiyo ina kila nyimbo. Unaona kwa mfano hii nyimbo na Patricia Hillary ni vile tu kama ningepewa ruhusa kuielezea, lakini ni nyimbo fulani ambayo ina mafunzo sana.
Inaitwaje?
Inaitwa Mayo.
Mayo.
Mayo hiyo.
Yeah. Watu wengi wamekuwa wakiamini wazazi wa kambo hawapendi watoto. Unaona?
Mama wakufikia na maana.
Ye mama wa kufikia ni mama ambaye anamtesa mtoto.
Yaani anampiga mtoto singi, lile singi la mwana ukome.
Yaani
Wana roho mbaya.
lakini huku nimeweza kuelezea kwamba sio kila mama wa kambo ni mbaya, kwa sababu ni mama ambaye ananikataza kuenda mbali kupambana na maisha, kwa sababu hata baba yangu alishaendaga lakini hakurudi.
Mbaya.
So ndo ananiambia pale, usiende mwanangu, nisikilize, japo mimi sijakuzaa lakini hata mimi ni mama. Kwa hiyo unaweza kuona tumeweza kulenga sehemu tofauti tofauti, lakini target kubwa ni wanawake.
Na huyu mama Khadija Kopa ujumbe wake huku wa mama ni mama mzazi sasa.
Aya, Khadija Kopa nyimbo yake ambayo nimefanya naye inaitwa Mama. Just imagine Khadija Kopa yuko kwenye reggae music.
Yaani message ni
Kama natamani kumsikia we.
Message yes, ndo nachokwambia ni kwamba ni nyimbo ya mama. Ni short, watu wasikilize album. Lakini kuna nyimbo ambazo zinagusa sana. Nimeenda sana upande wa kina mama na wanawake.
Okay, na mama.
Yes.
Na ndio maana muda mrefu Dogo Janja ulikuwa uko kimya sana, ulikuwa unaonekana huko na hawa kina mama kweli.
Yeah. Yeah.
Kule Arusha huko na Manzi nini. Kumbe ilikuwa idea ndio.
Mimi ni mtu ambaye hapana, mimi ni mtu ambaye nipo sana na kina mama.
Ndio ndosema yani.
Si unaona hata siku zile nyewe mko kwenye kipindi mlikuwa hamjui hata kama mimi naangalia.
Ndio.
Alafu jana tumekabidhi hotpot nini
Unaona?
Vyombo.
dina set yako.
Si unaona mimi nyinyi hata mlikuwa hamjui hata kama mimi naangalia, lakini vitu ambavyo vinahusu wanawake mimi ni mtu ambaye naangalia sana. Kwa hiyo vinanigusa kwa sababu ukiangalia pia mimi na mzazi wa kike, yani nina mama
Vinakugusa.
Ndio maana wakafanya ngoma na hawa, kwa sababu muda mrefu ulikuwa uko nao, walikuwa wanaonekana mara kwenye boti, utuchukui sisi kinakumbuka, ulikuwa
tu. Unaona?
Mimi nilichopenda kumbuka, ndio maana nikamuuliza wimbo alioimba na Khadija ni kuhusu mama mzazi.
unawabeba wake na mama.
Unajua kuna mama mzazi na mama mlezi.
Yeah.
Kwa huku na Patricia umegusia mama mlezi ambaye labda ni mama wa kufikia, mama wa kambo, but ni mama ambaye anakulea vizuri.
Yeah, mama mzazi. Yeah. Yeah.
Na huku kuna mama mzazi. Unajua hamna mama mbaya.
Mama mzazi. Yeah.
Mama mzazi hata kama mbaya, yani wewe ni
Ndo wako
Yeah.
ndo wako.
Yeah.
shamba, tikiti bovu liko shambani.
Ehe, kwa mama wa kambo mara nyingi watu huwa wanamnanga tu.
Nimegusa pande zote mbili.
Hata zikiimbwa nyimbo ni za kumshindilia kuwa mbaya.
Kwamba unaweza ukala ukachukuliwa ukapanguswa mkono chini.
Nyama wewe kama samaki unapoa mashavu ya samaki, samaki anakula mtoto mwenzio.
Okay, that's very nice.
Yeah.
Yeah, hizo dhahabu ni zenyewe au hizo hapo? Maana naona unawaka saa inawaka mapete mabling bling yani.
Iko vizuri, Dogo Janja iko vizuri.
Zenyewe hizo sio kwa kukaba.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
Iko vizuri. Na hii wapi kule kule Chuga au?
Hapana.
Hivi nanili shemeji sasa hivi kiachana na hiyo ngoma, mimi nikupongeza albamu nzuri sana. Shemeji sasa hivi unaona tumuonioni mara kwa mara, unaona pia kaza kumposti vile. Unajua Dogo Janja mtu ambaye yuko wazi na mahusiano yake, hapendi
Kwani
Yeah.
niliona.
kujificha ficha kama kunguni.
Niko proud na mahusiano.
Lakini sasa hivi tuone labda ni
Hivi kwani umeoa tena au bado upo kwenye nini relationship tu?
Unajua mimi sasa hivi hata ikija kwenye swala la kuoa, huenda nikawa nimeshaoa au sijaoa, lakini ni kitu ambacho nakiepuka sana kije katika uso wa jamii tena, kwa sababu mwanzo lishai kutokea na ikanitesa.
Kwa unakubali ulikurupuka.
Unaona? Hapo sasa hapo tunaenda kwenye kumbuka.
Kufedheka.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua ni private life.
Yes, lakini niko bado na girlfriend wangu. Yeah, yule yule.
Yule yule.
Mtoto wakali, mtoto ana njanja.
Dina, ndio maana nawaambiaga wanaume wenzangu tuchaguege familia za kwenda kutua.
Umedumu.
Wewe mwenyewe shida ndio kuchagua familia makimbilio, matatizo. Unategemea nini Familia nuka jasho mama la jua.
Familia ya nini?
Jua lenyewe saa 7. Unaingia sehemu hapo kuna neema.
Familia ya makimbilio.
Familia makimbilio mama. Simu kila saa za wakwe.
Wewe ukiingia ndio umeenda kubutua kuwaokoa.
Umeenda kubutua. Unaona basi mtu ulikuwa na kilo zako 80, familia na matatizo mkeo mpaka unapungua kwa kilo 50.
Familia makimbilio.
Familia makimbilio. Kwa hiyo Janja bwana amechagua familia ambayo iko very smart. Familia ambayo kwamba ukifanya tu mkwe nini tena? Nini tena jamani? My son, nini? Sasa mama tete. Familia zingine hata mchango wa msiba hawatoi.
Sio familia mkwe akipiga simu.
Unasema huyu anajipugani ya kujaribu kunitumbua leo hii. Kwa hiyo Janja bwana hongera. Mimi nakupongeza bwana kitu ambacho umelenga. Mimi nakwambia kabisa hongera sana. Na alafu mimi ninachofurahia Dogo Janja na maisha yake ambayo yeye mwenyewe anaishi. Ndio hicho ambacho mimi nasema siku zote nakuheshimu. Una maisha yako fulani ambayo mwenyewe unaishi, sio maisha yale ya kunengemuka unengemuka. Unaona vizuri, una maisha yako ambayo fulani mwenyewe umejichagulia freestyle yako ya kuishi. Nzuri kabisa. Haimsumbui mtu, haimboi mtu, akiamua kufuatilia akufuatilie.
Si ndio maana ametuliza kichwa mpaka amua atengeneze albamu ya mama
Ya mama.
Yeah.
Ndio.
na washirikishe wa mama.
Na wanampa ushirikiano wanawake.
Sema natamani next time nikiwa studio niwe nakumbuka. Yaani nikienda kurekodi nahisi kuna vitu nitalokota sana.
Unahisi utapata jambo.
Sasa mambo ndio ulikuwa chelewa wapi? Wewe unafikiri hapo chini kwenye mama hapo ungepata vest yangu moja hapo kuna nini nafikiri hapo?
Yeye tena, yani umempata.
Tungemaliza hapo Dogo Janja damu yangu mama ungeenda hapo. Wewe albamu inabidi sasa unibarikieni, unikabidhi mimi hii albamu uone. Sasa hivi wewe albamu unikabidhi mimi.
Hii mbona iko chini yako kabisa.
Limeisha hilo.
Limeisha kabisa.
Official.
Yaani official.
Haya, Dina sema kingine.
Wewe unataka kufanya nayo nini?
Najua mwenyewe utaliona tu bala langu. Hii albamu.
Kana kuona unavozomoka.
Albamu ishapewa hapa hapo official, watu wote wanasikiza uondo. Msiende huko najipendekeza, msije mkajishaua shaua huko.
Au ndo umeingia cha wagegedu?
Ndio nimeingia sasa gegedu naenda kugegeduka. Gegedu naenda kugegeduka sasa. Muangalie jambo lilotokea kwenye albamu ya mama.
Mungu, najuta mimi. Ha, jamani.
Madi, kwa kumalizia malizia tu kwa sababu unajua muda wetu umezidi kutupa mkono uondo na leo tulikuwa tuna mambo mengi sana hapo uondoni. Mimi nilikuwa nataka kugusia kidogo tu lile sakata la mwanao kwa sababu wewe baba siku zote safara umekuja na mwanao. Ile kuwaje lile jamani?
Msemaji wa familia.
Dogo Janja alikuwaje 50,000 tu kashindwa kutoa, na wewe mtu msanii mkubwa una oma oma, una UTI, una kipanda uso, unaona imekuwaje tu pale airport ukashindwa kutoa 50,000?
Ana minyoo.
Dogo Janja hakushindwa kutoa hela, ila alikutana na kitu kipi ambacho hakuwahi kukisikia. Kwa sababu mara zote ambazo anasafiri anarudi inakuwa ni kawaida, anasafiri anarudi inakuwa ni kawaida. Sasa wakati anasafiri huku nyuma kuna sheria ikapitishwa ambapo yeye sasa alikuwa hayuko nchini, yuko nje. Kwa hiyo wakati anarudi ile sheria hakuwa ameifahamu.
Ameiona.
Kwa hivyo fika pale wale vijana wenzake wakawa wanamuelewesha namna ambavyo sheria mpya imekuja. Kwa hiyo yeye akawa anaona kama vile hawa anataka kunipiga.
Watakumwibia.
Atakunipiga.
Lakini nafikiri ni katika hali tu ya kupishana kidogo. Unajua wote vijana. Kwa hiyo mwisho wa siku walielewana, ile swala likaenda likawa sawa tu.
Kwa sasa hivi liko fresh kabisa.
Liko sawa, hamna shida yoyote.
Baba ulizege,
Nimekoma.
Hapo sasa hilo ndio nilikuwa nataka mimi tena ukome kweli kweli, ukome sawa sawa. Mtu kaambiwa hapa ya moja mbele.
Maana tangazo lilikuwa nasema pia alikuwa akishawishi
Akishawishi abiria wengine
wagome.
Influencer.
wakome. Lakini yote kwa sababu alivyosema Badi kwamba jambo limekwisha, sisi furaha yetu iko hivyo kwa sababu wewe unajua kioo, unajua unatazamwa sana.
Kweli.
Kuna watu nyuma ambao wanakuangalia, kuna maloli modo wako kibao, mimi nataka kuwa kama Dogo Janja, na ukiangalia watu ambao wanaishi sasa hivi kwenye muziki vizuri, wanaishi vizuri. Maana ndo kazi ishaanza hapa hapa hii album.
Anaishi vizuri?
Anaishi vizuri. Unajua kuna watu wengine msanii wengine wanashindwa kufanya muziki mzuri kwa sababu wa stress. Maisha yake magumu, anapolala pagumu, unaona vizuri, wapi mapenzi yake magumu, unaona vizuri, riziki yake ngumu, kimo chake kigumu, rangi yake ngumu. Kwa hiyo unamkuta kwamba hata ule muziki hawezi kufanya kitu kizuri. Kwa ushirikiano mkubwa Dogo Janja ambao umeupata wa kina mama kabla hajafanya album.
Wakina mama wana nguvu.
Wakina mama wana nguvu, wanawake washoka wana nguvu sana.
Achana nao kabisa.
Ndio maana leo akaweza kufanya kitu kikubwa kama hichi.
Ya, na ndio maana hata tukachagua Uhondo na Dina kwa sababu nadhani ukizungumzia shows ambazo zinadili sana na wanawake na mnaweza kuwapa thamani wanawake, basi big up sana Uhondo.
Asante sana, asante sana.
Dina, unaonaje ili jambo tukalibeba ili tufanye irudiwe ile ya nini?
Irudiwe.
Tena ikiwezekana juzi pale kwenye nini bata letu ile, tufanye jambo kubwa, aje tambulishe albamu live mbele ya kina mama.
Irudiwe. Jambo lipi? Lile jambo letu la siku ile la wamama.
Nitakaribia.
Tutamkaribisha. Huwa tuna kina mama fulani tunakula batali.
Sio kina mama baadhi, maana wanaume pia tupo. Maana kusema kina mama mimi unaweza kuchukua mimi na koni pia tupo kina mama.